Hii tabia naanza kuichoka kiukweli. Sio sawa.
Hivi unajua umefanya mazoea sasa? Mimi sipendi hiyo tabia.
Haya, nieleze mambo gani niliyofanya mimi mabaya? Hivi Edo, kwani wewe Zuu kakupa nini? Au ule wembamba wake na ule weupe wake? Kwani weupe ni kitu gani? Si unanunuliwa dukani? Hata mimi naweza nikapaka na nikawa mweupe kama yeye.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na Maria, mfanyakazi mpya wa hapa.
Sio kweli Jafari. Unajaribu kunidanganya mwanangu.
Mama, mimi mbona sina shida naye?
Kuwa na adabu wewe. Hivi unajua unaongea na nani?
Mama, sitaki uniaibishe kabisa. Mimi mama nakujua vizuri. Kwa hiyo jishikilie.
Nijibu Zuu, nijibu. Kama unataka kutoa mimba nitakupa mimi hiyo dawa.
Habari yako Jafari?
Salama tu. Vipi, unaendeleaje?
Naendeleaje hau? Kwani mimi ni mgonjwa?
Najua kama wewe sio mgonjwa, lakini mimi nakujulia tu hali kawaida tu.
Oh, kama kawaida mimi ni mzima wa afya.
Vizuri sana. Lakini naomba nikushauri jambo kama hautojali.
Jambo? Jafari, mimi sitaki kushauriwa jambo lolote kwa sasa. Akili yangu mimi haiko sawa.
Kwa sababu tu mwenyewe umetaka isiwe sawa. Unajua nini? Kuna mahali unakosea, hujui tu.
Nakosea? Jafari, hivi mbona kama unavuka mipaka yako?
Mimi sivuki mipaka yoyote, ila sipo tayari kukuona ukiwa unateketea wakati na mimi au sisi tupo. Huoni kama unafanya jambo la hatari sana?
Jambo la hatari? Kivipi? Hivi unajua sikuelewi unaongea nini?
Zuu, wewe ni mwanamke ambaye ninayekupenda sana na sitaruhusu ujinga kabisa. Yaani sitaruhusu ujinga huo kabisa, ni kiukweli. Katika hili hauwezi amini, nitakubadilikia na hautakaa ukaamini.
Kwani unaongea nini leo? Umekunywa au ni mwezi mchanga?
Yaani kabisa usitake nikuzingue Zuu. Tena usijaribu hata siku moja. Yaani najua kabisa unataka kutoa hiyo mimba.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mjomba. Kwema?
Sio kwema mjomba. Zuu ananipa mawazo sana.
Kwa nini anakupa mawazo? Unajua nini Zana? Kama hautojali, hem, twende nyumbani tukaongea.
Nyumbani sio kweli. Mimi sihitaji makelele na shangazi kabisa.
Wewe niwaambie kitu. Kadri mnavyozidi kumhofia ndo mnazidi kumpa kichwa yule.
Mjomba, tujadili haya ya Zuu, maana kiukweli nimechanganyikiwa mwenzako.
Kwani Zuu amefanyaje?
Ana ujauzito mjomba, na anataka kuutoa. Yaani acha tu mjomba, najua umepata mshtuko.
Hadi nimekosa kauli kiukweli. Hivi Zuu anawaza nini? Hivi Zuu anayapenda maisha yake kweli?
Mi sitaki hata kuonana naye, ananitia kichefuchefu kweli kweli.
Hupaswi kufanya hivyo mpendwa. Unatakiwa uwe naye karibu ili uwe unamtia moyo.
Mjomba, Zuu kuwa naye karibu ni kujitafutia kesi.
Tafadhali usimhukumu kabla hujamsikiliza.
Mi kukaa naye karibu ni kujitafutia kesi tu. Nitampa makofi hayo.
Hivi unajua kwamba unanishangaza sana? Nani amekwambia kuwa nataka kutoa mimba?
Yaani moja ya sababu ambayo itafanya mimi nikuchukie, moja wapo ni hiyo. Kiukweli, acha kabisa huo ujinga. Acha.
Kama nani unaongea hivyo? Mbona unapenda kujiamulia mambo wewe?
Yaani wewe ndio unaona mimi najiamulia mambo, lakini wewe ni mtu ambaye una historia na mimi kubwa sana.
Mimi ni vile nakuheshimu sana. Alafu nishajua nani amekwambia hizo habari. Nitatafuta namna ya kudili naye. Yesi anajitia kelele wa kutoa taarifa za watu.
Kwa hiyo unataka kusema nini kwa mfano? Oho. Kwa hiyo hata yeye pia ulijisahau kama umefanya makosa. Ulienda hospitali? Au pia na yeye akushtaki kwa huo ujinga ambao unataka kuufanya? Nisikilize. Nisikilize. Acha huo ujinga, sawa? Naomba usikiue hicho kiumbe. Sitaki kabisa ni huo ujinga unaofanya. Mimi najua kabisa kama unanihofia, lakini hata usijali.
Samahani Jafari, haiwezi jirudia tena. Nilichanganyikiwa mwenzako.
Mimi najua, ila wewe kaa chini na urelax. Na pia nina sababu ya kukwambia hivyo. Naelewa kabisa kuna kitu hakiko sawa kwako.
Ni kweli Jafari, nitafanya nini mimi?
Relax Zuu, sawa? Nakuelewa sana. Ila mimi nipo pamoja na wewe kwa lolote lile, sawa? Wewe ni rafiki yangu. Nilikula kiapo nitakuwa na wewe kwa njia yoyote ile.
Asante, nimeamini wewe ni rafiki mwema kwangu.
Husband, pole na majukumu.
Oh, asante. Vipi Jafari yupo huko juu?
Yupo anaongea na mgeni wake.
Nani huyo? Mbona mimi kaniambia nije chap chap na ana shida na mimi?
Chap chap, yani ndio asiwe na watu wa kuendelea nao. Yaani muda wote akae na kusubiri wewe kweli?
Sawa. Nilikuwa na wazo fulani.
Sawa, nakusikiliza baby.
Nahitaji kufungua pharmacy na niliwaza ukae wewe.
Kivipi? Na nakaaje? Na nachelewa kurudi nyumbani na wewe unalijua hilo.
Sasa wife, ina maana hujanielewa nilichomaanisha?
Nisingekuuliza kiukweli.
Ninachomaanisha unatakiwa uache kazi hapa ili ukasimamie kazi zetu, mke wangu.
Uko serious baby au unanitania?
Sijawahi kuwa na matani nikiongea na wewe lakini.
Unajua kuna mambo unayafanya unakosea mno.
Kumekucha eh? Yaani upendi kumwona mtu kakaa na amani kabisa. Lazima umzingue, umsumbue tu.
Punguza masiara. Kuna wakati usiwe mbinafsi. Yaani Zuu anataka kutoa mimba, yaani wewe upo upo tu.
Ushampa na mimba hivyo eh? Ndio kaja kukupa taarifa.
Naomba kuwa na heshima na mimi. Nimetoka kuonana na Zena sasa hivi. Naomba acha huo ujinga wako.
Hivi ubinafsi unaujua wewe? Nisikilize. Kama una la kuongea, kaa kimya.
Ipo siku utakumbuka shuka wakati kumekucha.
Mimi sina maana kwao. Ndio maana hawajanifuata mimi. Wewe si ndo ndugu yao?
Kutokana na malezi yako, angalia jinsi unavyowalea hawa vijana na utambue shida iko wapi, shida yako iko wapi.
Sipigizani kelele mimi na watu ambao hawajui umuhimu wangu.
Mimi nakupa ushauri tu wa bure, sawa? Kaa vizuri na watu, vinginevyo utakuta kila mtu kawa mbaya.
Wewe si ndo ndugu yao? Endelea nao baba.
Sawa, endelea kusema hivyo hivyo, ila wakipata matatizo wale utaonekana kuwa jinga na huna uangalizi kwa watoto wako.
Mimi sitaki kelele zako bwana wewe. Wale watoto wangu au wake wenzangu sipendi.
Mimi siwezi kuacha kazi Riam. Yaani hapa sina hata mwezi. Ghafla tu niache kazi kweli?
Sasa duka nani ataliangalia?
Kwani si upo wewe mfanya kazi? Au ulifikiria nini mwenzetu?
Mimi nataka wewe ndio usimamie. Alafu kisha pakishachangamka yeye ndo atakuja.
Nani umemshirikisha Liam? Mbona unafanya vitu kwa matakwa yako lakini?
Yaani mimi nilitegemea utafurahia. Alafu kwanza ndo kwanza unaanza kuzingua. Kwa hiyo unapenda sana kuajiriwa.
Kwani wewe mbona umeajiriwa? Au huna uwezo wa kujiajiri? Sikiza Liam, mimi sitaki tupelekeshane. Kwani unaficha nini? Au kuna kitu hutaki nijue?
Kwani mimi nimesemaje? Mbona kama unahoji vitu ambavyo havipo mke wangu?
Mimi nitajua tu. Na huko pharmacy tafuta mtu.
Mbona umelala saa hizi? Unaumwa au?
Hapana mpenzi, hata siumwi. Ni uchovu tu na kukumisi malaika wangu.
Kunimisi sio kweli.
Kwani sio kweli? Kwani uniamini mpenzi wangu?
Hapana, nakuamini, ila umekaa siku nzima hata kunicheki hujanicheki.
Mpenzi, we acha tu. Yaani simu yangu ipo zero balance, ndio maana hata nimeshindwa kukucheki.
Pole, nitakutumia maana nina akiba yangu katika simu.
No mpenzi, usijali. Sawa? Hiyo ni ya kwako. Na mimi nitatafuta.
Sasa utatafuta vipi na wakati umelala hapa? Hebu acha zako bana.
Basi sawa, utakavyoamua. Mimi ni nani nibishe sasa?
Ndio ningekushangaa kiukweli.
Lakini mpenzi, mbona unaonekana kama upo mnyonge? Yaani haupo sawa kabisa. Una shida gani?
Kwa nini? Mimi nipo sawa tu.
Yaani unaonekana haupo sawa kabisa. Unajua umepoa? Yaani tofauti na ambavyo nimekuzoea mpenzi.
Wala mimi nipo sawa tu mpenzi, usijali.
Liam, wewe umeingia tu ndani, unaonekana unawaza. Unawaza nini kwani?
Natafakari sana ndugu yangu. Kichwa changu kina mengi.
Usichanganyikiwe sana. Wewe eleza tatizo ili tujue tunasolve vipi.
Maria amekuwa mbishi sana.
Mbishi kivipi yani?
Kuhusu duka. Yaani namwambia asimamie pharmacy ambayo nataka kufungua, lakini analeta ubishi.
Wewe taarifa umempa lini? Na isije ikawa umemwambia jana au leo bro.
Nina sababu zangu Jafari. Ni kweli taarifa nimempa leo, lakini nina kila sababu.
Hapo umekosea, lakini ulitakiwa mshirikishe kabla.
Shida mimi nahofia Maria kujua ukweli kakangu. Wewe unadhani itakuwaje akijua Zena mimi ni mpenzi wangu?
Kweli? Maana Maria naye ni mdadisi.
Bosi kwema? Umekaa ido sana. Unawaza nini?
Wewe acha tu. Mume wangu ananipa stress sana.
Kwa nini? Ndio maana huna raha.
Niitoe wapi? Yaani anataka niache kazi ghafla na sijui kuna nini.
Anataka uwe mama wa nyumbani? Au sijakuelewa madam?
Kanifungulia pharmacy na anataka nikauze huko.
Jamani, basi mume anakujali na kukupenda sana. Na ni jambo zuri, mimi naona hivyo.
Zena, mimi nimesomea saikolojia. Kwa hiyo naelewa vitu vingi sana. Liam kuna jambo ananificha.
Liam?
Mbona umeshtuka Zena?
Liam si Dr. kina Jafari au?
Yes. Huyo huyo ndio mume wangu. Kuna jambo ananificha.
Ndio maana mimi nishia kukwambia ni shida hiyo moja. Sioni mwisho mwema kwako. Mimi nakueleza tu ukweli bro. Sisi ni watoto wa kiume. Maria na Zena wapo karibu sana. Na naelewa pia watoto wa kike wakiwa karibu wanaambiana kila kitu.
Mtihani mzito sana hapo bro yani. Jiandae tu. Wewe angalia hapo nani wa muhimu kwako and then uendelea naye. Mimi nimekuitia tu la Zuu. Nimekaa naye na amenielewa. Na amefuta kabisa wazo lake la kutoa mimba. Ah, kweli umechanganyikiwa. Sijui hata kama akili yako iko hapa. Pole.
Mimi nadhani ungemsikiliza, kwa sababu mwanaume anapokuchagulia jambo, mimi naona ana nia nzuri tu na wewe.
Hapana. Nikimsoma Liam ni kama anaepusha jambo fulani hivi.
Huoni sasa kama anakupenda na wewe? Wanasema anayekuepusha na jambo huyo ni mwema.
Nataka kujua hilo jambo. Sitatamani kumsikiliza.
Sasa ukishajua huoni kama utapalilia makando yenu?
Hapana. Mimi nikijua ukweli itasaidia. Nitajua Liam ni mtu aina gani kwangu.
Sasa ukishajua, Maria bosi wangu, ukiniuliza mimi nitakwambia ungekubali tu.
Kwangu haiwi kirahisi hivyo Zena.
Okay, sawa bosi. Mimi naenda nyumbani hapo mara moja. Ina maana Liam kanidanganya? Mbona mimi siamini jamani?
Vipi kulikoni? Mbona upo hivyo dadangu?
Acha tu. Yaani natamani kulia usiku kucha. Na uchungu sana.
Uchungu kwa nini? Kuna msiba au?
Ni bora ingekuwa msiba. Lakini haya yanayoendelea sijui naonaje.
Dada, hebu wewe niambie tu. Maana hata kukaa kimya haikusaidii.
Liam kanitenda sana. Sijui hata nikwambie nini.
Sasa ndo niambie, sio hivyo kimafumbo. Ndo nini sasa dadangu?
Kanikosea mno. Sijui aliwaza nini kunifanyia hivi.
Hivi unajua bado sikuelewi dada. We niambie tu, maana unanipa wasiwasi.
Liam mwanamke. Naumia sana mdogo wangu. Ni bora angeniambia tu.
Ana mke? We nani amekwambia? Hivi mbona unapenda kusikiliza maneno ya watu wewe?
Sijasikiliza maneno ya watu mimi. Mke wake kaniambia mwenyewe.
Siamini kama anaweza kunifanyia hivi Liam.
Yeye naona kama masiala. Hivi kwani anatuchukuliaje sisi jamani?
Hii ni acha tu. Alichonifanyia hata mimi mwenyewe siamini.
Hivi mbona kama tulimpa heshima?